MCL Digital.
Uzuri wao, tumeona mapungufu yao, nini cha kwenda kufanya kesho, vijana tumeshaelekeza na naamini kabisa kwa uwezo wa Allah inshallah kesho tutapata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Miongoni mwa mambo ambayo yalitugharimu kwa kiasi fulani kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Kenya ni kucheza mpira wa juu wakati Kenya ni warefu. Kwa hiyo tulikuwa tunacheza kwa faida yao. Hata wao Sudan walipocheza na Kenya waliwasumbua sana kwa sababu walikuwa na vimo vinavyofanana. Sudan nao warefu. Ile approach itaendelea kuwepo kwa maana kwamba inaweza kuwa tatizo tena kwetu.
Nimesema awali, kwa ujumla wa mechi ya kesho, game plan ya mechi ya kesho tumeshaitengeneza na tuko tayari kesho kupambana ili kuhakikisha kupata matokeo mazuri. Hayo yote tunayozungumza tumeshayafanyia kazi na najua nini tutafanya kesho. Hilo tumuombe Mwenyezi Mungu tuamshe salama, na naamini kabisa kwamba vijana watatimiza wajibu wao.
Kuna baadhi ya wachezaji ambao hautaweza kuwatumia katika mchezo wa kesho.
Alhamdulillah, naamini leo mmekuja mazoezini, wachezaji wote mmewaona mazoezini na wote wamefanya mazoezi. Cha msingi tuendelee kuwaombea tu ili Mungu akijali kesho waamke salama waje watimize wajibu wao. Wasikia nini? Kila siku wasikia tu. Nani ambaye ana masikio Juma bwana? Tafadhali. Juma, time bwana. Kuna muda basi Juma. Wewe tabu wewe utauoga baadaye.
Awo buli muntu okuwulira naye kati
Kevi utakurudi? Kevi unaingia tena?
Hamna simu hapo nisaidie. Hamna gazeti hapo.
Wewe angalia mie. Eh bwana pale Kilolo pale kwa hiyo.
Pale ticha pale tunakula mbwa kinoma.
Hebu mwache mzio.
Nani huyo?
Umeona? Pale kwa hiyo.
Eh, pale.
Mheshimiwa Mwamoto hapo kwa hiyo. Vipi pale?
Pale kuna mbwa ticha sile nyama.
Unaitwa nani bebe?
Pale kujishaua mdogo mdogo.
Anaangalia usoni eh?
Namba 6 nafaa nani?
Ah, mama
Yangu hiyo. Mimi kula nyama pale.
Oya, shaba tuingie wote. Ah, tena.